Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilion, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba Baba Levo kitendo cha yeye kuingia Wasafi kitamnyima fursa za kuweza kufanya kazi na media zingine, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba kwa sababu tayari Baba Levo ameshakuwa ni mwanamuziki na amejichanganya kwenda kwenye himaya ya Diamond Platnumz, moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa akaja akapoteza engo ambazo tayari alikuwa ameshaziandaa, lakini pia moja kwa moja anaweza kapoteza baadhi ya future ambayo inaweza ikatengenezwa kupitia media platforms zingine ambazo labda zinaweza zikawa na ugomvi na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye atakuwa na ukaribu zaidi na Diamond Platnumz. Sasa nimepata airtime ya kuweza kuongea naye, of course nikapata airtime ya kuweza kumuuliza pia hilo swali, naye ametujibu sana, akatuelekeza ni kwa namna gani ambavyo hii hali ipo, lakini pia amejipanga vipi kuhakikisha kwamba hili halimletei matatizo kwenye kazi ambayo yeye amekuwa akifanya. Moja kwa moja mimi nikusogeza ukasikiliza kile ambacho Baba Levo amekizungumza mara baada ya kuweza kumuuliza hili swali na kuweza kufafanulia jambo hili kwa undani zaidi. Baba Levo.
Mimi naomba niwaambie wazi na nimeshalisema sana, kujiunga kuwa mtangazaji wa Wasafi, hakuna sehemu kwenye mkataba panasema ni gombane na TV fulani, radio fulani wala nini. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu. Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana haya mambo?
Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo. So lazima nifanye kazi. Alafu kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu. So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa popote. Ndio maana tunaona Kitenge anakuwaga yuko Uingereza wapi, anaripoti ma news manini yanarudi na maisha yanaendelea, au sio bana? So hainizui, na udiwani ni uwakilishi. Kwa hiyo ina maana ni kwenda kwenye vikao na kuwakilisha vile ambavyo umevitoa kwenye kitaa.
Okay.
Yeah.
By the way, nashukuru. Hii ndio kitu kilikuwa cha muhimu.
Haya, hamna shida. Waambie watu wasiweke chuki, waache chuki dhidi yangu. Mimi sababu sijawahi kukorofishana na media yoyote. So kama media ina chuki na Wasafi wagombane wenyewe, mimi nipite katikati.
Yeah, Mwana Hasbilion, niko na Baba Levo kama ambavyo inaweza kuwa unamuona, ni moja kati ya watu ambao amepata time ama airtime ya kuweza kusajiliwa ama kuingizwa ndani ya Wasafi kwa mara ya kwanza. Kuna vitu vichache ambavyo ningetamani tuweze kuvifahamu kutoka kwake, lakini pia atuinform ni mambo gani ambayo amejipanga nayo kwa ajili ya mwaka 2020, mwaka 2021 ilikuwa ndio time yake ya kwanza kuweza kupata, anaweza nikasema, mkataba wake mpya ndani ya Wasafi. Na kama mnakumbuka kipindi cha nyuma pia alizungumza vitu vichache kuhusiana na yeye kuajiriwa na Diamond Platnumz. Nadhani leo nitazungumza naye aweze kutuinform kidogo ni vitu gani ambavyo amejipanga navyo kwa mwaka 2020, 2021, lakini pia mkataba wake kwa namna ambavyo utakuwa umemruhusu. Ngoja tuzungumze naye pia tusikie yeye anatuambia kitu gani kuhusiana na swala la kuingia ndani ya Wasafi. Baba Levo, one time, one time boss wangu. Hongera kwanza.
Pere, uanza pere. Niambie baba.
Hongera sana kwa kuingia Wasafi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimekaa vizuri. Tumeingia na mambo yamekaa sawa sawa. Yeah.
Baba Levo, mpaka unakuja unapata tenda la kuingia hapa, ni kitu gani ambacho wewe kilikushawishi ama wao ndo walikuface kwa mara ya kwanza?
Ni wao wamenifesi na wameona uwezo wangu nilionao, kipaji na vitu kama hivyo, watu wameona nafanya vitu, watu wanafurahi, kwa nini nisipate riziki kupitia hilo? So that why wamenipa nafasi na mimi nimeiona ofa Nimeipenda, nimeona bora nije nichukue hiyo riski, tena hizo hela za Diamond twende tukale na familia yangu.
Hivi ni kwa sababu ya ukaribu wako na Diamond au kwa sababu ya kipaji ambacho wao wamekidiscuss?
Ukaribu na Diamond, wako watu wengi sana wako karibu na Diamond Platnumz ambao angeza kuwapa hiyo nafasi, lakini kikubwa hapa ni kipaji, ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu anakupa ndio unaweza kusurvive. Cha msingi na cha muhimu, najua nimepata nafasi hii ni TV station. Najua kuna baadhi ya TV zitaanza kuleta mambo ya oh, hatupigi sio. Mimi naomba niwaambie wazi na nimeshalisema sana, kujiunga kuwa mtangazaji wa Wasafi, hakuna sehemu kwenye mkataba panasema ni gombane na TV fulani, radio fulani wala nini. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu. Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana haya mambo?
Yeah. Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo. So lazima nifanye kazi. Alafu hii kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu. So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa kwa popote. Ndio maana tunaona Kitenge anakuwaga yuko Mauingereza wapi, anaripoti ma news manini yanarudi na maisha yanaendelea, au sio bana? So hainizui, na udiwani ni uwakilishi. Kwa hiyo ina maana ni kwenda kwenye vikao na kuwakilisha vile ambavyo umevitoa kwenye kitaa.
Okay.
Yeah.
By the way, nashukuru. Hii ndio kitu kilikuwa cha muhimu.
Haya, hamna shida. Waambie watu wasiweke chuki, waache chuki dhidi yangu. Mimi sababu sijawahi kukorofishana na media yoyote. So kama media ina chuki na Wasafi wagombane wenyewe, mimi nipite katikati. Mkataba panasema ni gombane na TV fulani, radio fulani wala nini.
So mwana Has_Billion, huo ndo ujumbe halisi ambao Baba Levo alikuwa ameweka kwa ajili yako, na mimi pia nikaupata, nikasema pia sina budi kuweza kusogeza kwa ajili yako wewe mwana Has_Billion ambao amekuwa tune in live kupitia hapa HBTV.
Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nitafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu.
Lakini bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu. Kwa mfano, ili uweze kugombea udiwani inabidi uwe na kigezo gani?
Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Naona leo Baba Levo ametufungua. Lakini pia ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza wakafanya kazi chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz, ni vitu gani ambavyo pia inabidi uwe navyo na usiviogope?
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana na haya mambo? Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo.
Lakini suala la yeye kuendelea na masuala ya mziki limekaa vipi? Nadhani pia ni miongoni mwa vitu ambavyo Baba Levo ameshaviweka clear.
So lazima nifanye kazi.
Kuanzia leo mwana Has_Billion utakuwa umeelewa fika ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye tasnia ya mziki wa Baba Levo.
Alafu kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu. So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa popote.
Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya mwana Has_Billion.
Ndio maana tunaona Kitenge anakuwa yuko Mauingereza wapi, anaripoti ma news manini yanarudi na maisha yanaendelea, au sio bana?
Make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe.
So hainizui, na udiwani ni uwakilishi. Kwa hiyo kwenye mkataba panasema ni gombane na TV fulani, radio fulani wala nini.
I'm out.
Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu. Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana haya mambo?
Yeah. Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo. So lazima nifanye kazi. Alafu hii kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu. So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa kwa popote. Ndio maana tunaona Kitenge anakuwaga yuko Mauingereza wapi, anaripoti ma news manini yanarudi na maisha yanaendelea, au sio bana? So hainizui, na udiwani ni uwakilishi. Kwa hiyo ina maana ni kwenda kwenye vikao na kuwakilisha vile ambavyo umevitoa kwenye kitaa.
Okay.
Yeah.
By the way, nashukuru. Hii ndio kitu kilikuwa cha muhimu.
Haya, hamna shida. Waambie watu wasiweke chuki, waache chuki dhidi yangu. Mimi sababu sijawahi kukorofishana na media yoyote. So kama media ina chuki na Wasafi wagombane wenyewe, mimi nipite katikati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.